السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nafikiri siku hii ya leo si muhadhara, mimi naichukulia leo ni siku ya furaha, ni siku ya kuja kushajishana juu ya tunda ambalo tunda hili mti wake labda ulipandwa sio mbali sana. Kwa hiyo hii ni natija, na siku zote aliyepanda hufurahia yale mavuno yake anapoyashuhudia. Na tuna haki sisi ya kulichukulia hili jambo la leo kuwa ni jambo la furaha, na bali hata kufurahi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani ametutaka sisi tufurahie mambo kama haya. Asema Subhanahu wa Ta'ala, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu dhalika khairun mimma yajma'un. Allah tabarak wa ta'ala asema waambie hao bifadlillahi, kwa fadla zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa kinachokusudiwa fadla za Allah ni Uislamu. Wa birahmatihi, rahma hapa inayokusudiwa ni Al-Qur'an. Na huu mkusanyiko hapa ni mkusanyiko wa jengo ambalo lengo lake ni kuifanyia taadhim kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kuwafunza wale ambao na wao imewafikia fadla ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani wale waliosilimu. Ni kama kwamba hii aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, inaendana na hafla yetu hii ya leo. Na mimi nina hakika kule kuitwa mashaikh waje hapa alivyokusudia Sheikh Ali Bahero, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, ni kutaka kuitimiza ile furaha, lakini sio tu kwa sababu yati watu wapeane mawaidha wala. Leo ni siku ambayo hata yale yatakayozungumzwa yawe ni yale yale ya kushajishana na kutiana moyo na kuendeleza zaidi. Waislamu daiman wao watakiwa wawe na tatawur na maendeleo katika mambo yao. Markaz al-Hanifia tutaka na marakiz nyinginezo, na hii naweza kusema kwa upande mwingine pia ni ukombozi wa wanawake. Maana mara nyingi tukiangalia masharia za miaka kadhaa iliyopita, wanawake walikuwa ni kama wamesahuliwa, kama wamewekwa nyuma. Wao ni taba, yani wao wanafuata tu yanayofanywa na wanaume. Lakini kwa kuwa dini yetu inavyotufunza, mwanamke ni msingi katika maisha. Mwanamke ana daur, bal dauri yake ni kubwa zaidi hata mwanamume, kwa sababu mwanamke dauri yake ni ya msingi, dauri yake ni ya tarbia. Wale ambao tunataka kuwaona katika mujtama walioshika manake hatamu ya kuendeleza dunia, wale wote hawatoki majabalini, wazaliwa na kina mama. Sasa wale kina mama ikiwa hawatokuwa ni kina mama waliobeba kitabu cha Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuifahamu dini itakiwavyo, hawawezi kutuletea watoto watakaoendesha ulimwengu. Lakini baada ya watu kuyafikiria na kuyaona kwamba hawa wanawake ndio asasi, bila ya kuwajenga wanawake sisi na bila ya kuwafikiria na bila ya kuwapa wanawake ihtimam zaidi, sisi hatuwezi kutoboa, hatuwezi kufaulu katika mustakbal wetu sisi. Kwa hivyo hii ni pongezi kubwa tunawapa hawa ndugu zetu baada ya kukaa kufikiria, maana kila jambo huanza na ndoto. Ilikuwa ni fikra.
Hata wao wenyewe sasa hivi hawaamini kwamba wamefikia kwamba wako katika jengo mustaqil lao wenyewe na wameweza zile masharii zao kuzitekeleza, na tutarajia inshallah mustakbal kuona sasa matunda ya wale wanafunzi wa kike wale waliosilimu, waliofunzwa na wao wamekuwa mashaikh au wamekuwa maulama au na wao wamekuwa ni wasaidizi katika mujtama. Dhalika fadlullah, zote hizo ni katika fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mimi muhadhara wangu sitozungumzia kuhusu tufanye nini au lolote lile ambalo nyinyi mnafikiria kuwa ni mawaidha. Mimi mawaidha yangu zaidi nitawaambieni nyinyi wanawake juu ya masala kama haya, mwatakiwa na nyinyi muwe mstari wa mbele. Kuna awami, kuna mambo fulani lazima muwe nayo. Jambo la kwanza kabisa ni nyinyi wanawake mfahamu kwamba bila ya nyinyi, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala, huu umma wetu hauwezi kunyanyuka. Mashekhe watapiga kelele kwenye misikiti, watafundisha madaris na kwenye mihadharat, lakini wale wanaofunzwa wasipokuwa majumbani wana kina mama wenye mwelekeo, wenye dini, wenye akhlaq, basi itakuwa ile kazi ya mashekhe ni kazi inayopotea. Ni lazima mambo yaendane au yafuatane. Mwalimu atachukua muda gani kwa mwanafunzi? Dakika 45 juu ya somo moja, au nusu saa khutba juu ya mimbar. Lakini muda wote, tena ule muda muhimu kabisa ambao ni muda wa mwanzo, ni mama nyumbani. Vipi yeye mama aliishi kwenye nyumba yake na picha gani aliumpa mtoto wake, aidha wa kiume au wa kike? Wale watoto wanapoinukia nyumbani katika ahdhan za kina mama wenye dini, huwa mshasahilisha kazi kule madaris na kwenye khutba na kwenye mimbar na kwengineko, kwa sababu kule amepata taalim na nyumbani tayari amepata tarbia. Lakini bila ya kuwa majumba ni mazuri, basi hata yale yanayojengwa kule misikitini yanakuja kubomolewa nyumbani. Mtoto anakwenda kwenye madrasa au anakwenda msikitini, anamsikiliza shekh anasema qala Allah, Mwenyezi Mungu asema hivi, Mtume anasema hivi. Akirudi nyumbani mama anamwambia akasema Mungu na aseme Mtume, lakini na sisi yetu ni haya. Yale anayoyaona nyumbani yote yanabomoa yale anaofunza kule msikitini na kule madrasa. Je, dada zangu, mumeona umuhimu wenu katika kuchangia jamii? Waislamu tumelala kwa muda mrefu, na watakaowatakiwa kuamka mwanzo ni wanawake. Wanaume hata wakiamka, mkiendelea kulala nyinyi, bado sisi tunajihesabu tumo usingizini na bado tumelala. Na hata maadui, tazameni maadui wa dini hii, dini yetu ina maadui wengi sana. Wanapotaka kulenga ile mishale yao kwa mujtama au kwa umma wa Kiislamu, basi wanaolengwa wanawake. Utaona asilimia kubwa ya vita tunavyopigwa Waislamu, basi wanatafuta mlango wao, wanatafuta mlango, na mlango mkubwa ambao umma huu umeingiliwa ni mlango wa wanawake. Kwa sababu gani? Wao wanajua sisi kumharibu mwanamke mmoja ni kama kuharibu wanaume 100. Mwanamke mmoja akiharibika ni jambo zito na kubwa wamelifanya kuliko kuharibu wanaume 100. Labda hamjafahamu, na ikiwa mmefahamu, mimi nawakariria kuambia ni kwa sababu nyinyi ndio mnaoanza. Mnaona hili jengo lilivyo zuri hapa ni msingi. Hata ikiwa kuna vitu viliofanya hii nyumba ipendeze kama madirisha mazuri, rangi nzuri na mengineo, lakini halingekuwa jengo ikiwa halina msingi. Sasa nyinyi wanawake katika mujtamaa wa Kiislamu ni msingi. Mkiharibika nyinyi, hakuna cha dini, hakuna cha maendeleo, hakuna lolote ambalo ni zuri tutalitaraji. Na wenyewe wanasema ardhi ukipanda mchele itatoa mchele. Huwezi ukaipanda ardhi maharage ukataraji mchele.
Kile utakachokipanda ndicho kitakachoota. Hii ndio tabia ya maisha. Na kina mama, amana ya Mungu mlionao nyumbani, wale watoto vile mtakavyowafunza ndivyo watakavyokulia. Hatuwezi kutaraji mashekhe au maduat au madokta au wajenzi katika mujtama ikiwa nyumbani kina mama hawajaifanya hiyo kazi. Mtoto akifungua macho nyumbani humuona baba na mama. Vile alivyo baba na mama ndivyo anavyokuwa, wewe ukitaka au usitake. Mtoto yule aklia yake hakuna mtu mzuri kama mama yake na baba yake, na hakuna mtu hero kwake kama baba yake na mama yake. Mpaka nakumbuka mtoto wangu mdogo siku moja afanya jambo, namtishia, namwambia muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Anaambia Allah mkubwa kuliko wewe. Yani yeye aona hata mimi babake manake ndio mkubwa, yani hakuna zaidi yangu, hakuna zaidi yangu kwa lolote. Kwa hivyo kile utakachokifanya ndio tayari wamfunza. Ukafanya mazuri humwambii, yeye mwenyewe atayafanya yale mazuri. Na nyinyi mwashuhudia kina mama, kitoto cha kike kidogo, mama ikiwa ni mtu kwa time ni mtu wa kusali, basi ikifika time ya sala, kile kitoto chako cha kike kile nacho atakwenda kutafuta leso, haimtoshi, yataka kumwangusha. Ilikuwa yatosha atafute tu kijitambara chochote kidogo saizi yake akiweke kwenye kichwa aswali, lakini atatafuta leso kama ile ya kwa nini mama kavaa leso, imfunike funike naye akae ubavuni mwako, hata kama humwambii njoo uswali, kwa sababu yeye ashuhudia, ikiwa mama afanya hili jambo na mimi nitafanya. Huyu ndiye kila kitu kwangu. Na mzee hivyo hivyo atakula marungi yake, kisha amwambia mtoto wake, shika hii sigara kaniwashie. Mtoto yule bila shaka mwisho atakuja kuvuta sigara tu. Kwa hivyo kina mama tuwakariria kuambia haya majengo na hizi juhudi zinazofanywa kuanzishwa marakiz na mashruu kama hii ya Muhtadayat Aljudud, lengo lake ni kuwainua kina mama na kuwajenga kina mama na kuwapa dauri yao na wajifahamu kwamba wao ndio kila kitu katika huu umma wa Kiislamu. Kwa hiyo umma wetu ukianguka leo, ikiwa kuna watu watalaumiwa, wa kwanza ni wanawake. Hilo ni jambo la kwanza, mujielewe ya kwamba nyinyi mna dauri kubwa katika hii dini yetu ya Kiislamu. Mbona mumeacha dauri yenu? Mbona tuonekaniwa wanawake kwenye mengine ndio twayapenda zaidi kuliko haya ambao ni ya kimsingi? Kwenye maharusi, aliyewakataza kusherehekea harusi ni nani? Lakini mbona mwasherehekea kwa njia ambayo sio ile iliyotufunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mbona munapovaa vizuri mukajipamba kutoka barabarani, huwa mwataka nani awaone kama si wanaume? Acheni tuzungumze leo mubashir, niwaambie, sababu ni mambo twayaona na tukiyaona yatuvunja moyo. Twaona kwamba ikiwa wanawake ni hawa, basi huko nyumbani kumeoza. Ya lait kama gharama ile mnaoitumia kila siku mwaitumia majumbani kwa waume zenu. Wallahi wapo baadhi ya wanawake siku akijipamba tu buibui haram indahu haram, atatembea hata kama mwendo ni kutoka Mombasa mpaka kufika Kisauni bila buibui. Kila mmoja ajue kwamba kavaa kanzu rangi ya bluu na nywele amejipaka na marangi na maneno, utafikiri ni dau limepambwa liko barabarani. Haya ni mambo wallahi yatuhuzunisha na yatusikitisha. Mumetoka katika yale malengo yenu maalum, yale ambao ndio muhimu nyinyi mwayachukulie. Jambo la pili, lazim elimu tuinue kwa wanawake, mustawa wa taalim. Na taalim, mimi nikizungumza taalim nazungumza taalim zote, lakini kila ilmu ina umuhimu wake, na kinachofaa kupewa kipaumbele ni ilmu ya kumjua Mungu na kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam na kujua dini ya Kiislamu. Na elimu hiyo itakapokita katika nyoyo za dada zetu na mama zetu, basi hakika tumeshakuwa sisi na ufunguo wa kuweza kuleta mabadiliko katika mujtama. Kwa hiyo taalimu kama hiyo haiwezi kupatikaniwa ila wanawake wawe na marakiz zao.
Hakuna makosa watu kushindana kwenye kheri, hata wajitokeze wengine sahihi na wao waweke nia kwamba tunataka tena markaz nyingine, tunataka markaz khas ya kina mama. Mathalan, kuna kina mama ambao hawawezi kwenda madrasa kusoma asubuhi na jioni, wana majukumu, lakini wapangiwe markazi yao, wapangiwe time yao, wafunzwe, kwa sababu dini yetu sisi, elimu ya dini ya Kiislamu haina mwisho, haina mipaka, wakati wowote watu wanasoma. Kwa hiyo hata kina mama watu wazima wakianzishiwa markazi yao taalimi, basi ni mojawapo ya maendeleo tutakuwa tuko nayo sisi. Sio darsa ya siku moja, kwa mfano wa wiki mara moja Alhamisi, yale ni mambo ya kawaida. Tunazungumzia mashruu ilmi, watu waanzishe markaz nyingine khas lil ummahat na nyingine na nyingine. Kwa hiyo kiwango cha elimu lazim tukiinue katika mujtamaa wetu, ikiwa kweli twataka kuleta mabadiliko. Bila ya hivyo hatuwezi kubadilisha huu mujtamaa, na mabadiliko lazim tushirikiane, wanaume na wanawake, sote mkono mmoja, na lengo letu sote moja. Lengo letu nini? Yani kaifa narqa bil umma, vipi tutaweza kuinua huu umma wetu na kuufikisha mahali uheshimike baada ya kudhalilika. Maana umma wetu ulikuwa umeheshimika kwa miaka na miaka, lakini tulipoacha vigezo, tulipoacha misingi, tulipoacha mambo fulani muhimu, mambo yakazorota, umma ukazorota, mpaka tumefika hii hali leo tuko nayo. Jambo la tatu ni nyinyi kina mama, ili muweze kufaulu kwenye masharii kama hizi, mshirikiane, muwe kitu kimoja. Lilotumaliza leo Waislamu ni kukosekaniwa kwa umoja kwa pande zote. Kukosekaniwa kwa umoja wetu ndilo jambo au ndio sababu msingi ambalo limewapa maadui nafasi kutufikisha hapa tulipofika. Na tusiposhtuka na kuweza kurekebisha hilo na kuweza Waislamu sisi kuwa kitu kimoja, tutafikishwa tena zaidi ya hapa tulipo. Nani alifikiria kuwa itafika wakati Waislamu, Muislamu mpige Muislamu mwenzake, au Muislamu amuue Muislamu mwenzake, au Muislamu amekufa Muislamu mwingine asema alhamdulillah, mnafiki ankufa? Kwa nini tumefika hapo sisi? Na sisi ni umma wa Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Sisi ni umma wa Qur'an. Mwenyezi Mungu asema wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhab rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Sisi ni umma, Mwenyezi Mungu asema wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'atuhum albayyinat wa ulaika lahum adhabun adhim. Sisi ni umma wa Qur'an unaotuita sisi katika kuwa kitu kimoja, katika kuwa kushirikiana. Siku zote mbwa mwitu humwangalia yule kondoo aliye peke yake. Mbwa mwitu ni mnyama khatir na kondoo ni mnyama dhaifu, lakini wakiwa kondoo ni wengi, mbwa mwitu yakhsha, yuogopa kwa sababu ya wingi wao na umoja wao. Lakini yule kondoo anayekaa peke yake ndiye wa kwanza anayefuatwa akaliwa, akafuatwa na mwingine, mara akamaliza zizi lote. Na ndivyo ambao tumefanywa sasa hivi Waislamu, tumegawanyika na hatujui kwa nini twagawanyika, na sababu za kugawanyika ni nini pia hatuzielewi. Bali imekuwa sasa hivi ndiyo mtindo ulioko, kila mtu anataka kuwa yeye ndiye mwenyewe. Hakuna mwenye pepo wala hakuna mwenye moto. Pepo ni ya Mungu na moto ni wa Mungu. Mungu ameweka pepo atawaingiza wanaostahiki waliotenda walio mazuri, na ameweka moto atakwenda kuwachoma wale. Lakini kuna wanadamu subhanallah, wachoyo ajabu. Na yalaiti kama hiyo pepo na moto ungepewa wao, hakuna angeingia janna leo, sote tungechomwa. Wao hujitenga tu, hujiweka kando tu. Na kila leo tunaona kuna na wengine waje sema wote hawafai, tunaofaa ni sisi. Na pepo ni kubwa, pepo ni kubwa jamani. Sasa nyinyi mnataka kuingia peke yenu. Tumefikia marhala ndugu zangu, tutoana, Tumepeana red card, tumetoana mpaka tumeisha, mpaka tuishi katika mujtama. Leo ukipambana hata na rafiki yako, jambo la kwanza la pili, fulani wamuonaje, yafaa yule, yule hafai yule. Tuhukumiana moto hapa hapa duniani, hatuja kufa. Yalaiti kama watu leo wamiliki pepo na moto. Haya ndio ambayo yamaliza umoja wetu. Kila mtu jamani, hata kama uone peponi, basi ngoja twende huku mwisho, hapa duniani bado. Hapa tufanyeni, wa kul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Fanyeni, Mwenyezi Mungu anaona mnaoyafanya na mtume wake na waumini. Allah anaona, Mtume sallallahu alaihi wasallam na hata waumini wanaona watu wanaoyafanya. Masala ya hukumu peponi na motoni tuyaacheni, tukifufuliwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua. Wala tuzakku anfusakum huwa a'lam biman ittaqa. Fulani hafaa, fulani hafai, si kazi yangu wala si kazi yako. Tusiingilie katika nyoyo za watu. Mwezi wa Ramadhani umefika, ni mwezi watakiwa watu washirikiane, ni mwezi watufunza sisi tuwe kitu kimoja, ni mwezi watufunza sisi tusameheane. Angalieni Waislamu wanapoingiliwa na Ramadhan, tunasema nini zaidi katika adhiya tunazoomba? Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna. Mwenyezi Mungu, wewe ni mwingi wa kusamehe, wapenda kusamehe, tusamehe Mola wetu. Haya ndio maneno ambayo sisi tuyakariri sote katika mwezi mtukufu Ramadhan. Na mbona hatutaki kusameheana sisi kwa sisi? Mbona hatutaki kusameheana sisi kwa sisi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawasifu wacha Mungu, wacha Mungu ambao ndilo lengo la uchamungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, la'allakum tattaqun, sivyo? Allah akawasifu wacha Mungu kwenye Qur'an. Sifa za wacha Mungu ziko wapi kwenye Qur'an? Yaqulu Allahu azza wa jalla, wasari'u ila maghfirah, kimbilieni msamaha wa Mola wenu, ila maghfiratin min rabbikum wa janna, kimbilieni msamaha wa Mola wenu na pepo, ardhuha as-samawati wal ard, upana wa hiyo janna ni mbingu na ardhi. Wewe hofu yako nini kama fulani ataingia janna? Mbona una shida? Mbona ukakavana? Mbona umejitia kwenye tabu kama kwamba fulani akiingia kwenye janna utakosa nafasi wewe? Mwenyezi Mungu asema ardhuha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin, Mungu amewaandalia wacha Mungu. Wacha Mungu ni kina nani? Alladhina yunfiqun, wale wanaotoa, fi sarrai wal dharra, wale wanaotoa mali yao kwa wepesi na uzito, wakiwa na kingi watoa kingi, wakiwa na kidogo watoa kidogo. Alladhina yunfiquna fi sarrai wad-dharra walkadhimina alghayz, na wale wanaomeza na kuzuia hasira zao. Walafina 'anil nas, na wale wanaosamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Mungu anawapenda wale wenye kufanyia watu ihsan. Samehe watu, saidia watu, wahurumie watu, wastiri watu. Allah atakusamehe, atakustiri, atakusaidia, atakupa yote. Yale yote tunayoyataka sisi kwa Mola wetu yamefungamanishwa na sisi kuwafanyia wanadamu. Stiri watu, Allah akustiri. Samehe watu, Allah akusamehe. Wape watu, Allah akupe. Saidia watu, Allah akusaidie. Ikiwa wewe huko tayari kusaidia watu, kuwasamehe watu, kuwahurumia watu, vipi Allah atakusamehe? Vipi Allah atakuhurumia? Kuweni, tuweni ni waja wenye sifa za wacha Mungu. Tuweni ni watu tunaopenda wanadamu. Hata katika mwezi mtukufu Ramadhani utaona baadhi yetu sisi wapiga kelele Ramadhani ikiingia, watu msikitini wallahi, na baadhi yao hata ni mashekhe wasema hao waja kutujazia msikiti. Msikiti ni wako. Kama wewe ni dai, kama wewe walingania watu, watu wakijaa msikitini kwako yatakiwa iwe ni furaha au iwe ni huzuni. Mbona wapata tabu wewe watu wakija msikitini? Wengine wasema hawakuja isipokuwa kula sambusa. Sambusa ni zako, hata kama nkuja kula wali, yatakia nini kuingia kwenye roho yako? Hata wale wanaokuja kila siku, wewe wajuaje wamekuja kwa lengo gani? Mbona watakuingia kwenye jambo ambalo silo lako? Kuwa mtu amekuja kuswali kwa ajili ya wali au kwa ajili ya Mungu, hiyo ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe si kazi yako. Hivi ndugu yangu, kama wewe ni mchoyo mpaka wa sambusa, uweze kuitoa pepo? Mpaka kwa sambusa mchoyo wewe, mpaka kwa wali pia watu wakija kula msikitini wapata tabu. Kama pepo ni yako, nani angeingia kwenye hiyo janna? Jamani, tuweni kitu kimoja. Waja ni wa Mungu, wema waovu. Wema wenyewe wametofautiana. Kuna wema sana mpaka mwisho, na ndio maana pepo iko Firdaus mpaka ya mwisho.
Na waovu pia wametofautiana. Ndio maana utaona moto nao kuna mkali mpaka kuna ule wa chini zaidi. Kwa hivyo watu wametofautiana, lakini wote ni waja wa Mungu. Nataka nimalize maneno yangu niwaambie hivi, sote turudini kwa Mungu na Mungu yuko tayari kutusamehe.